Mimi kwanza niseme nashukuru kwa kuniletea hizo taarifa, lakini pia nikutie moyo, hayo ni mapito tu ya kwenye ndoa na yataisha, nakuhakikishia. Sasa kwa kuwa umenipa hiyo taarifa, mimi naomba niichukue, na Jali ni rafiki yangu, nitamtafuta kwa nafasi yangu, nitaongea naye naamini atanielewa, yataisha tu hayo shemeji yangu, utakuwa na amani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, karibu.
Haya shemeji, ngoja niwe nikampikie.
Haya.
Hebu nisikize nikwambie kitu. Ninachohitaji hapa ni hela ya kula. Sawa?
Kwa hiyo hivi ina maana hela ya kula tu ndio kwa kurudisha.
Ndiyo. Hivi kuna mwanadamu gani ambaye anaishi bila kula? Eh? Si watakufa? Kula ni muhimu, kila mtu lazima ale. Nipe pesa kula nikanunue chakula bwana.
Okay, sio shida. Ah, alaka.
10,000. 10,000 ambayo hata hapo nikifika sipati chochote. Unanipa hela shule? Nimekuwa mwanafunzi mimi. Hii 10,000 inanunua nini mimi? Ah, see, hapana. Hapana, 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 hapana. Hii 10,000 hapana, haitoshi. Hii si ya mwanafunzi. Siwezi kutumia hiyo.
Kwa hiyo mama amedharau hela.
10,000 nitanunua nini? Hata maji sinunui, chochote sikinunui. Umegeuza mimi kuwa na mtoto wa shule. Unanifananisha mimi na watoto?
Okay, sio shida. Nini?
Hapa kweli duniani kuna watu na viatu. Nipe mimi 20,000. 20,000 ambayo hata nikienda hapo barabarani nikiwa na kiu ya maji nashindwa kununua. Hapana, siwezi. No, 20,000 mimi siwezi, yani siwezi, hela hainitoshi. Mwanamke gani anaenda barabarani pale anaomba msaada, mtu anaomba msaada anashindwa kumsaidia? Eh? Hivi ni Zuu unamuona Zuu gani unamuona yeye kumpa 20,000? No.
Okay.
Siwezi.
Okay. Hizi ndio hela zote ziko hapo mfukoni.
Yaani hata nikienda sehemu kuomba msaada nashindwa kusaidia, marafiki zangu jinsi gani ambavyo wananikubali Zuu mimi. Eh?
Kaa.
Sikiliza, baadaye utanimezea shilingi 10,000. Sawa? Nakuja. Coming. Sasa baby. I love you so much. Afu leo unaonekana umesweti eh? My love, leo umesweti. Baby wangu kasweti. Sikiliza. Naenda kufanya shopping. Nafikiri kama dakika 5 hivi nitarudi, sawa? Ila by the way, jikoni nimebandika nyama. Naomba uiangalie ile nyama, sawa eh? Narudi sasa hivi, sawa? I love so much. Mwah. Bye. See you later. Ni hii utaniwekea pale kwenye dressing table yangu, sawa? Bye.
Pika. Marahaba, mambo.
Safi dadangu.
Karibu.
Asante Zai.
Tena umejileta mwenzangu kupika.
Haki ya Mungu dadangu. Za wewe dadangu.
Ah, niko salama za utokako.
Ah, nzuri tu.
Umekuja wakati mwafaka mwenzangu.
Haki ya Mungu.
Umejileta.
Tena.
Oh.
Na ugeni mambo.
Poa.
Ndo naenda bana, nikwambia nitatoka asubuhi.
Ah, ni safari. Kama safari sio
Unajua ubishona.
Umechia perfume ya kike.
Napenda perfume yako, sio inanukia.
Wakati wakako naiweza.
Nyuki wananifuata, si unajua.
Basi. Unasema zingatia maokoto.
Ndugu yako nini? Nimkute basi. Ndio hivyo yani. Yaani kukuacha hapa. Naona wivu kweli. Nitunzie. Nibusu basi. Nibusu na Mungu basi. Ndio hivyo yani. Bye.
Kazi njema eh?
Mbona kama sielewi?
Uelewi nini?
Ah, Madebe. Nakuona.
Nipo ndugu yangu.
Umenenepa.
Ni katika hali tu ya kukubaliana na changamoto na mambo yaliyokuzunguka. Basi Mungu anabariki mwili, unaweza kunenepa.
Kabisa, nakuona.
Unaonekana ni mcheshi sana.
Ah, mimi sana sana sana. Na mtaa huu mzima wananijua.
Alafu unaonekana ni mtu mwenye huruma kabisa.
Sana, na mimi nina huruma. Kama juzi kuna mama alitaka kujifungua hapa, nikapiga simu gari ikaja, wakaja wakamchukua bure na gharama nikatoa mimi.
Sasa kama Mungu amekubariki na amekupa huruma kiasi hiko na upendo na ucheshi, yule Jali rafiki yangu ndoa yake imeingia katika matatizo, alafu sababu ni wewe.
Hivi wewe umetoka huko umekuja kwenye mji wetu kuja kuwa shehe au kuja kuwa padri? Hivi kwa nini ubadiliki wewe?
Sasa kubadilika vipi? Kukwambia kwamba wewe achana na ndoa ya mwenzio, tafuta ndoa yako, ndio kubadilika?
Kwa nini usifuatilie mambo yako? Unakuja kufuatilia mambo ya watu, eh? Na ndio maana pamekushinda huko ukaja kukaa huku, na huku penyewe patakushinda pia. Kwa sababu wewe sijawahi kukuona katika mtaa hata siku moja ukiwa na mwanamke au hata hawala unapita pita naye, sijawahi kukuona naye. Ah, okay, nimekumbuka. Wewe utakuwa na matatizo. Jogoo lako alipandi mtungi.
Sasa umenipima kwa nini sasa?
Hayakuhusu mdogo wangu. Kwani shida iko wapi? Ndio umesema kibenteni sio mdogo. Ah, ni kadi ya mamake naijua. Na hata kama ningejua hainisaidii.
Haya bwana.
Kila mtu mjini anaangalia furaha yake.
Basi dadangu ndo yaishe.
Ah, weka hapa. Ah, niambie. Kuna shida gani?
Sio heri hivyo dada. Yaani mwenzio nina changamoto kubwa tena kubwa.
Nini tatizo?
Yaani sasa hivi ndoa yangu naona inakuwa chungu zaidi. Yaani sielewi nifanyaje. Yaani inafika hatua kila nikitaka kukutana na mume wangu, yaani kabisa nakosa hamu. Yaani ile hamu kabisa ya kukutana na mume nakosa. Kila nikijaribu naona kabisa haiendi. Nashindwa kuelewa ni tatizo gani.
Hiyo hali ni muda mrefu naiona hivyo?
Ni muda sasa hivi dada. Naona kabisa imekuwa too much hata mume wangu. Yaani naona kama namnyima raha ya ndoa.
Kiukweli ishakuwa janga, tena ni janga la taifa kwa sababu wanawake wengi sana wanapitia changamoto kama hizo. Sio wewe peke yako. Hasa kwenye ndoa watu wengi ni imeshakuwa janga kiukweli. Lakini yote na yote ni lazima tufanye jambo. Wacha nifikirie, tuangalie njia gani tutafanya, kama kwenda hospitali ama njia yoyote ile, basi tuweze kupata ufumbuzi. Kwa nikishapata jibu mimi nitakupigia simu nikwambie. Ila hata kama unayo hiyo hali, bado hatujapata jibu kitu gani cha kufanya, ni lazima na wewe mwenyewe pia ujitahidi, ujikaze pia, kwa sababu mwenzako itafika siku atachoka. Akichoka unafikiri inakuwaje? Si unaipoteza ndoa yako, si unaharibu ndoa yako. Kwa hiyo sawa ni shida, sawa ni tatizo, sawa, lakini inabidi mwenyewe angalia jinsi gani unafanya kama mtoto wa kike.
Yaani ile mimi kujitahidi kabisa ndo siwezi. Na ndio maana nimekuja kwako dada.
Sasa utafanyaje mdogo wangu? Wakati tunasubiri tupate ufumbuzi, kitu gani tufanye, njia gani tutumie, basi lazima na wewe ujitahidi kidogo. Unafikiri mwenzako atakuelewa hivyo? Mwisho wa siku ndio utakuwa ugomvi kila siku, kila siku makelele. Jitahidi. Okay mama.
Haya dadangu.
Basi haya, maana jiko lishawashwa pale, kaendelee kupika. Kama utakuondoka sasa hivi?
Haya. Wala.
Si unashinda hapa? Haya, kapike. Unifanyie na juisi yako ile.
Ah, usijali.
Umetumia kifaa gani kunipima ukagundua hilo tatizo?
Sio kukupima. Wewe jogoo lako alipandi mtungi. Kwa sababu ungekuwa hivyo usingekuwa unalala na kuamka kwa kuwaza mambo ya watu. Na ndio maana wasichana wanakukimbia kwa sababu ya hizo tabia zako.
Lakini hiyo bado sijaona kama ni hoja ya wewe kuendelea kung'ang'ania ndoa ya watu. Mimi cha kukushauri tu, achana na ile ndoa. Wewe umeumbwa kwa huruma, muache ili ndoa yake awe na amani nayo. Jaribu kuonesha uwezo, Mungu abariki, utafute mwanaume wako. Mbona inawezekana tu ukaendelea kupanda mitungi.
Sikiliza nikwambie kitu. Na mimi nakuomba fanya matibabu ya jogoo lipande mtungi ili uweze kuwa na wanawake wengi hapa kijijini, sawa? Tena unikome.
Mungu amnusuru tu binti kwa kweli.
Odi.
Mbona asubuhi asubuhi? Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema?
Safi.
Shida gani?
Namkuta shemeji?
Shemeji nani? Yaani unamuongelea wife?
Ndio.
Wife? Una mgeni wako yupo ndani anajiandaa naye anatoka.
Ah, shemeji. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante shemeji.
Karibu ndani.
Asante.
Yawe. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Mumeo anaendeleaje?
Yuko salama tu.
Huwa najisikia faraja sana nikikuona ukiwa na furaha kama hiyo. Yawe. Samahani. Nimekuletea zawadi.
Zawadi ipi hiyo?
Usijali, utaiona.
Uko sawa?
Ya, ni kweli sipo sawa kivile, na pia ujio huu ni kwa sababu ya tatizo nililonalo nyumbani.
Mmegombana?
Hapana, hatujagombana.
Nini tatizo?
Na wewe ni mtu mzima shemeji, na umekubali kumwozesha mdogo wako kwa kuwa uliona anafaa au mimi nilifaa kuwa mume wake.
Bila shaka.
Na pia shemeji, kabla sijamuoa mke wangu mimi nyumbani nilikuwa ninakula, ninafua, ninafanya kazi zangu zote. Lakini shemeji, ninavyokuambia mpaka sasa haki yangu ya msingi siipati. Haki yangu ya ndoa siipati shemeji. Sielewi tatizo ni nini.
Pole sana ndugu yangu. Yaani ni kivipi yani hupati kwamba yani anakuwa yukoje? Yaani ujue nashindwa kuelewa. Jamaa anateseka. Yaani ukimfuata anakuambiaje? Namuuliza we vipi huyu mtu ana shida, unaambia Juma. Waya nimwache sasa akafa. Ndugu yangu, kwa hiyo ukimfuata pale kitandani hata nguvu ukitaka kutumia anasemaje?
Juma, Juma.
Mimi najua vitu hivyo, mimi nataka nimshauri atakufa huyu. Oho, unajua mapenzi, wao unajua kisa umeshanipata mimi, unajua wenzako hawateseki. Hem, nyamaza wewe. Kwa hiyo anakuwa mkali.
Juma.
Mimi napenda napenda sana ukivaa vizuri.
Asante.
Natumai utazipenda. Ni nzuri na za gharama sana.
Dinyo, asante sana. Zawadi ni nzuri, pia nimeipenda. Ila samahani kidogo, naomba unipe ule begi. Asante.
Yeah. Yeah.
Nisamehe. Samahani. Ila nimekuelewa na
Pia mdogo wako sasa hivi hataki kunisikiliza. Napomwambia kitu hanisikilizi. Na inafikia nichukue maamuzi kulingana na hali kama hii. Lakini nikaona sio vema nichukue maamuzi. Ni bora nije nikakushirikishe kwanza kwa hili. Kwa pia tofauti na kuwa dada, wewe pia ni mama yake. Kwa hiyo na tatizo kubwa na linaniumiza. Sijui, nashindwa kuelewa nifanye nini. Yaani sielewi.
nimekuelewa na umefanya vizuri ili swala kuniletea mimi dada yake moja kwa moja, kwa sababu mimi na play part zote mbili, kama dada, kama mzazi pia. Kwa hiyo umefanya vizuri kuliko ile swala ungelipeleka kwa watu baki, ungelipeleka nje, ilikuwa sio swala zuri. Kifupi mimi nitamuita mdogo wangu Mange, nitaongea naye na usichukue maamuzi tofauti, usichukue maamuzi magumu. Naomba endelea kumvumilia kidogo. Nitamsikiliza na yeye nijue nini tatizo hadi anakuwa katika hali kama hiyo. Nakuomba shemeji. Naomba sawa yametokea dakika 2 zilizopita, lakini nitalifanyia kazi shemeji.
Vipi bwana? Mambo yanaendeleaje?
Kiukweli mambo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri. Ulivyonipa ule mzigo niliuwakilisha. Maana nilichokifanya tu mimi pale ni uwakilishaji.
Mm.
Unaona? Na nikawaambia, nikawapa mtiririko mzima. Wakasema sio mbaya, kikubwa tu kwamba tunatakiwa kuwa active.
Kweli, kweli. Basi sawa, mimi nitakuwa nafanya hivyo vizuri tu.
Eti eh?
Nitakuwa nafanya hivyo mara kwa mara, nitakapokuwa napata chochote na kuletea, ili mradi iwe inaongezeka siku hadi siku.
Ya, itakuwa vema.
Mm. Sawa, wewe saizi ndo naenda kufungua duka.
Ya, mimi ndo naenda kufungua duka.
Ila sasa
Naam.
ndugu yangu, juzi kati hapa nilikuona kuna mazingira fulani hivi ulikuwa unamlilia yule mtoto wa kike pale. Sasa kiukweli ile sio picha nzuri ile ndugu yangu.
Kiukweli yule binti mimi nampenda. Na nimejaribu sana kwa kadri niwezavyo ili anielewe, lakini anashindwa Anashindwa kunielewa.
Unajua wanawake kama watoto, kuna wakati mtoto anachachamaa kabisa, yani unaweza ukampa pipi ukampa biskuti, lakini asikuelewe.
Naam.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo kama mwanamke tayari umeshamtongoza lakini bado anakukataa mara kadhaa, basi mimi nakushauri bora achana naye, kwa sababu kuna siku anaweza akakukubali kwa sababu unamsumbua, alafu baadaye ukawa kuna usumbufu zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo bora mwanamke ambaye anakwambia ukweli kwamba mimi sikuhitaji kuliko kumpata mwanamke ambaye anakuja na kukubali kwa sababu tu unamsumbua.
Hapo kwenye kuachana naye sasa ndo kugumu. Kiukweli yule binti mimi siwezi nikamwacha. Yaani kwa hapa nilikofikia mimi niko ridhaa nifanye jambo lolote lile, ili mradi tu ile jambo la kumpata nitafanya. Lakini kusema kwamba nimwache siwezi. Siwezi kwa kweli, siwezi.
Sawa, kwa sababu moyo wako siwezi kufosi sana kuamini kile ambacho mimi ninachokwambia. Wewe kaa, tafakari, pambana. Mimi naamini unaweza ukampata.
Okay, nashukuru.
Usikate tamaa.
Okay, asante.
Hapo.
Hivi Juma, una matatizo gani? Eh? Sio kila muda ni muda wa masiara, sio kila muda unajizima data unajitoa akili hivyo. Kwa nini Juma? Mimi kukuchukua kukuleta hapa haina maana kuwa kila kitu changu ukakiingilia hivyo.
Mimi ndo mwenye sauti nyumba hii, mimi ndo mwanaume.
Kwa nini nakukufuata wewe moja kwa moja kuja kukuambia matatizo ya mdogo wangu amenifuata mimi? Kwa nini nakukufuata wewe?
Yule ni mwanaume mwenzangu, mtu amekuambia hapewi show. Mimi niuma, kwa nini?
Juma! Kuna vitu hupaswi kuniingilia. Sawa mwanaume wangu, lakini kuna vitu lazima uwe na mipaka.
Hapo mimi kwenye umbea acha nisikuingilie, ila kikubwa cha kwangu napata. Wewe ongea umalize.
Uone kama umenitia aibu? Huyu mtu mimi aniheshimu kama mkwe wake. Yaani kuondoa ushemeji aniheshimu kama mama mkwe wake. Alafu unaongea kitu gani mbele yake?
Jamani, yaani kweli mapenzi sio mwili. Mwili wote ule unanyimwa na mwanamke. Jinga kweli lile jamaa.